Ndio mazingira yetu haya. Anasema ikitokea mtu amekorofishana na mzazi wake kisha akaomba dua, Allah tuepushe na hilo, tuseme amin. Kisha hakufanikiwa kumuomba radhi mzazi wake mpaka mzazi kafariki. Baada ya kumaliza kuzika, inafaa? Je, inafaa yule mtu akaenda kaburini akakamata mchanga wa kaburi analia, mama nisamee mama, shetani tu ujana mama, kujua nafsi huko uliko bi mkubwa, ujinga tu huo, nisamee. Inafaa? Jawabu haifai. Jawabu haifai. Sasa unafanyaje? Rudi kwa Allah, muombe Allah sana msamaha. Sema ya Rabbi, wewe unasamehe madhambi yote, sikufanikiwa kumwomba mzazi wangu msamaha kabla kufariki, nisamehe makosa yangu. Na umuombee mzazi wako msamaha mara kwa mara, tolee sadaka ukipata hiki, kwa sababu ukitoa sadaka ukimfanyia jema anafikishiwa, ujue akifikishiwa, ajua yule msela alionizingua ndo kanifanyia haya, anakunjuka kunjuki hapo tena. Je, umeelewa chapa? Mtume anasema inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna. Mja ambaye ameshafariki, si kila mmoja akishaingia kaburini ujue akaulizwa yale maswali matatu, kila mmoja anapewa position yake, nafasi yake, kila mmoja anajua.